Moja kati ya stori zinazoendelea kutembea sana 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 kwenye upande wa siasa mitandaoni ni pamoja na stori kuhusiana na wagombea wengi kuchukua fomu za ubunge. I mean, Oktoba kuna uchaguzi, kwa hivyo ni muda wa vyama sasa hivi kuwapa nafasi wanachama wao wenye sifa kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya kuteuliwa na vyama hivyo, halafu baadaye apatikane mgombea mmoja ambaye atawakilisha vyama kwa ajili ya kugombea nafasi ya ubunge kwenye majimbo mbalimbali. Tunafahamu fika kwamba ni mwaka wa uchaguzi of course, na kitu ambacho kimeonekana kushtua wengi sana ni pamoja na kundi kubwa la watu wanachama wa vyama kujitokeza kugombea nafasi ya ubunge, hadi kuna utani umezuka kwenye mitandao kwamba mwaka huu unaweza kuona wewe umekuwa mbunge, kama sio wewe kuwa mbunge basi umekuwa mke wa mbunge, kwamba ubunge watakuwa ni wengi sana. Kila mtu anachukua fomu, kila mtu anagombea, kila mtu anaomba ridhaa. Kwa hivyo mwamko umekuwa ni mkubwa sana, na hii of course si mbaya, si mbaya kwa sababu huu ni wajibu wa kila mwanachama kama ana sifa kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa chama chake kimruhusu ili agombee nafasi ya ubunge katika majimbo mbalimbali. Moja kati ya watu waliojitokeza kuchukua fomu na wamevuta hisia sana of course ni pamoja na mchungaji Josephat Gwajima. Jana alichukua fomu kugombea ubunge katika jimbo la Kawe, jimbo ambalo liko chini ya mbunge wa Chadema of course anayemaliza muda wake mwaka huu, Halima Mdee, mbunge wa Chadema, na amepitishwa pia kugombea tena 2020 2025. Josephat Gwajima pia ameonyesha nia ya kugombea ubunge katika jimbo hilo la Kawe, na aliulizwa kwa sababu kwenye mahubiri yake kanisani, kwa sababu ni mchungaji, nimekuambia kwenye mahubiri yake amekuwa akisema kwamba hawezi kugombea hata urais kwa sababu kazi anayofanya ya Mungu ni kubwa kuliko cheo hata cha urais. Hawezi kuwa mbunge kwa sababu ubunge ni cheo kidogo kuliko hiyo kazi ambayo anafanya, kazi ya Mungu, akiinasibu kwamba ni kazi kubwa zaidi kuliko cheo chochote ambacho labda angepewa au angegombea. Aliulizwa swali, sasa ulisema hivyo, inakuwaje leo uko kwa ofisi ya chama kuchukua fomu? Akasema kwamba hawezi kuzungumza. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani mwamko umekuwa ni mkubwa, hata watu ambao haukudhania kwamba watachukua fomu pia wanachukua fomu. Kwa mfano, kuna dada yetu Zamaradi Mketema pia amechukua fomu ya kuomba ridhaa kuteuliwa kugombea ubunge. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyepita anaitwa Paul Makonda of course ameondolewa leo katika nafasi hiyo ya ukuu wa mkoa, na asubuhi ameenda kuchukua fomu katika ofisi za chama ili kuomba ridhaa ya kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kigamboni kule. Ni kukumbushe kwamba jimbo hilo la Kigamboni bwana alikuwa anaongoza naibu waziri wa afya anaitwa Dr. Faustine Ndugulile. Sasa wengi walikuwa wanajiuliza kama Ndugulile pia atajitokeza kuchukua fomu kuomba ridhaa tena kuteuliwa kugombea katika muhula unaofuata, itakuwa vipi katika mchuano wa watu hao wawili? Kumbuka Faustine ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia ya wazee na watoto. Paul Makonda tunajua pia wengi wanasema kwamba ni mtoto wa baba, kwamba inakuwa ni ngumu pia kusema kwamba anaweza kaachwa, yani asiteuliwa kugombea vitu vingine kama hizo. Inakuwa vipi? Huyu ni naibu waziri, ana umuhimu wake pia. Paul Makonda pia yuko na umuhimu wake. Kuna mtu ataachwa, ataachwa nani? Wengi wanajiuliza sana hilo pia. Sasa kufuatia hatua hiyo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuchukua fomu leo ya kuomba ridhaa kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni Dar es Salaam, baadaye uteuzi wake umefanyika, si mkuu wa mkoa tena toka ameteuliwa mwaka 2016, na nafasi yake imechukuliwa na aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa Paul Makonda amebaki kuwa kama mwanachama wa CCM, halafu na mtiania katika jimbo la Kigamboni kule. Bwana, tumuombe heri aweze kuchaguliwa na chama chake, kwa sababu wanaochukua fomu ni wengi sana, kama ambavyo nimekujuza. Pia jimbo hilo liko chini ya Dr. Faustine Ndugulile ambaye tunajua umuhimu wake pia kwenye serikali. Ni doctor of course, ni waziri pia. Je, wanachama watamwacha naibu waziri kumpitisha gombee wamchukue Paul Makonda Au namna gani? Kila mtu anajiuliza atakuwa namna gani, lakini wote kwa wote, mwenye bahati na aliyepangwa na Mungu pia kwamba atakuwa ni kiongozi, basi atafanikiwa. Wengi sana wamejitokeza kuchukua fomu. Hata mkuu wa mkoa wa Arusha aliyeondolewa anaitwa Mrisho Gambo pia amechukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge jimbo la Arusha mjini, jimbo ambalo mwanzo lilikuwa la Godbless Lema wa Chadema, na wengi wanasema kwamba inawezekana hata kuondolewa ubunge alikuwa ameandaliwa hivi kusudi aje achukue fomu. Na hata aliyestaafu mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amechukua fomu pia kugombea ubunge katika jimbo lipo Kilimanjaro kule jimbo la Siha. Unaweza kusema pia rais pengine aliwaandaa watu hawa waweze kuja kuchukua fomu za kugombea ubunge katika majimbo mbalimbali. Mimi na wewe hatujui, lakini ndio hivyo, mchakato unaendelea, fomu zinaendelea kutolewa siku hadi siku, na wengi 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 wanachukua fomu kwa ajili ya kugombea ama kuomba nafasi ya kugombea ubunge katika majimbo mbalimbali.